Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Haya ni mambo ambayo ameandika Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Kaandika hivi: kusema kweli nachoka na haya malalamiko ya Watanzania. Wanalia hawana umeme, maji ndo kabisa. Kuna area zaidi ya mwezi sasa hakuna maji, ila huku wanabebana uko mzima kuja Marekani na first class na 5 star hotel na mashipping, huku wananchi maji tu hawana. Haki inaishiwa nguvu ya kuwasemea Watanzania. Imagine 2024 bado Tanzania swala la maji na umeme ni majanga matupu. Nendeni Instagram kasome comment kwenye hii posti, watu wanavyolalamika, ila wenyewe wahusika ndo kwanza wanabebana konvei nzima kuja Marekani to do absolute nothing. Samia Suluhu Hassan, mama waone hawa wananchi basi, embu waonee huruma. Hayo mabilioni mliospendi kubeba ukoo mzima kuja Marekani, singeweka vyanzo vya maji kwa kiasi fulani. Hayo ni maneno ambayo ameandika Mange Kimambi kutokana na meseji ambayo ametumiwa na mtu huyu. Ngoja nikusomee meseji hiyo inasemaje. Meseji hiyo inasema hivi: dada yetu mpendwa, natumai u mzima. Aisee, kiukweli hali hii inazidi kuwa tete dada yangu. Yaani huwezi amini, tuna siku ya tatu na inaenda ya nne hatuna umeme kabisa ukanda wa Gongo la Mboto Ulongoni. Yaani utazani tunaishi vijijini dadangu. Kiukweli tutateseka sana. Tunaomba utufikishie ujumbe huu wajue basi umuhimu wetu. Kwa kweli hizi kura tunapiga za nini kama mambo yenyewe ndo haya? Kila kukicha afadhali ya jana. Dadangu please please, hili jambo liko serious. Tunateseka sana sisi wananchi tunaoishi Gongo la Mboto Ulongoni. Hii ni siku ya tatu inaenda ya nne, hakuna umeme kabisa. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio message ambayo imemfanya Mange Kimambi andike ujumbe huo. Je, ni kweli watu ambao wanaishi Gongo la Mboto hakuna umeme? Lakini pia kuna baadhi ya watu walalamika ya kuwa maji hakuna katika mazingira yao. Je, ni kweli? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Japo hata huku mitaani tunasikia taarifa kuhusiana na maji kukosekana. Maoni yako ni muhimu sana. Je, ni maji ama umeme ndio hakuna mtaani kwako? Andika hapo katika sehemu ya comment.